Niliondoka kwenda Dubai na niliondoka siku ya Alhamisi, nimerudi leo siku ya Jumanne. Nimekaa siku 5 unnecessarily, ningeweza kukaa siku 3 tu kwa sababu shughuli zangu nyingi zilikuwa siku ya Jumapili, na bahati mbaya hakuna ndege sasa siku ya Jumatatu, hakuna ndege siku ya Jumatano wala Ijumaa. Ndege sasa iko mara mbili tu kwa wiki, Alhamisi na Jumanne. Ndio maana nimerudi leo, vinginevyo ningekuwa nimesharudi toka siku ya Jumatatu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimewaita ili niyaweke mambo sawa, mambo yafuatayo sawa. La kwanza, kumekuwa na malalamiko kwamba huyu bwana mbona ameondoka muda huu, kwa nini? Mimi huenda Dubai mara 4 kwa mwaka. Nakwenda Dubai mara ngapi? Mara 4 kwa mwaka, kwa sababu mimi ni board member wa kampuni moja kubwa sana ya Dubai, na tunakutana mara 4 kwa mwaka. Nimekosa vikao viwili kwa sababu ya corona, kwa sababu hakukuwa na ndege aina yoyote ile. Kwa hiyo nimewahi kikao cha Jumapili kilichopita. Na mara nyingi ninapokwenda kule nachukua nafasi ile kupima afya yangu. Nilipigika kweli. Kwa hiyo nimepima afya yangu, niko imara kwa kazi itakayoanza tarehe 27, lakini pia nimefanya vikao vyangu na nitakwenda tena kwa capacity yoyote, hata nikiwa rais nitakwenda kuwaaga wenzangu pale kwamba sasa nimeshika nchi, aendelee mtu kama Nondo anaweza kwenda kule. Hilo la pili. Lakini la tatu, nataka niseme mbio za urais ni sawa na mbio za marathon ya mita 800. Unaweza ukakimbia pale ukaangalia nyumba ukacheka watu, lakini anayeshinda ni yule anayemaliza. Kwa hiyo mchezo wa urais uko hivyo. Mimi nimeshiriki chaguzi 6 katika nchi hii. Nimeshiriki chaguzi 12 katika bara la Afrika. Naelewa uchaguzi wa urais unavyokwenda. Lazima kwanza ujipange. Pili, lazima muwe na fedha. Tatu, lazima muwe na timu ya uchaguzi, timu ile ya ushindi. Nne, lazima muwe na ilani ya kuinadi. Lakini tano, na more important, tano, ujue kwamba wewe rais una wabunge na madiwani wa kuwashika mikono na kuwanadi kote nchini. Kilichotokea mara baada ya kuteuliwa sisi akina Membe kwa marais, mliona kilichotokea. Wabunge wengi sana, sisi zaidi ya 44 waliwekewa mapingamizi. Kutoka Lindi nenda ukanda wote ule mpaka Ruvuma kule, wote walikuwa na mapingamizi. Kwa mfano unakwenda Tunduru, unakuta mbunge wetu wa Tunduru Kusini amewekewa pingamizi, mbunge wa Tunduru Kaskazini amewekewa pingamizi. Sasa unamshika nani mikono? Au unajiuza mwenyewe? Ndio maana akili zinakutaka kwamba lazima kwanza mtatue tatizo lile, na ni tarehe 10 limekwisha, 10, 11. Lazima kwanza mpange kwamba wewe usiende nchini kwa sababu tu unakimbilia mbio za urais. Una watu wa kuwabeba, una watu wa kuwasaidia. Mimi mwaka 2015 nilipogombea nilichukua siku 30 tu kuimaliza nchi nzima. Huwezi kwa kurupuka peke yako, unaacha madiwani wamewekewa mapingamizi, unaacha wabunge wamewekewa mapingamizi, alafu unaswaga njia peke yako tu, mimi hapa, mimi hapa. Lini utarudi kuwawekea shughuli, kuwasaidia watu wako pale? Utarudi lini? Ndio maana mliniona nilipotoka Lindi nikapita Kilwa kwa sababu Kilwa tulikuwa na mapingamizi. Nikapita Ikwiriri kwa sababu Kuruthumu hakuwa na pingamizi kwa mgombea ubunge. Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo ni lazima kabisa mnapokuwa kwenye mbio za urais mkae mpange. Na mimi niwaambie jambo moja, vyama vyote vinavyogombea vina ukata wa fedha haijawahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu vyanzo vyetu ambavyo vinakubalika kisheria ni wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara pengine wakubwa. Wengi wamekimbia, hawapo nchini. Kila chama, na natoa changamoto mtu apinge, kila chama kimepatwa na ukata haijawahi kutokea. Ni siri tu inayowekwa kwamba jamani tukae kimya, mambo yatakuwa mazuri. Hakuna fedha. Na hakuna fedha, mnajua sababu. Tuna siasa ya hatari sana. Mkienda Uganda, mkienda Kenya, mkienda Afrika Mashariki, Mkienda South Africa, wananchi wanaruhusiwa kuingiza fedha, lakini kutoka fedha zile lazima uzifanyie control. Sisi hapa maajabu kwamba kuingiza unakataliwa, kutoa unakataliwa. Kwa hiyo tumebaki kisiwa cha ufukara, haijawahi kutokea. Lakini tutabadilisha hiyo hali inavyokuwa. Yaani mtu kuingiza fedha ni dhambi. Toka lini? Uchumi unataka wewe ingiza hela. Mimi nitakapokuwa rais mtaingiza hela, sitajali zinatoka wapi, bora ziwe halali tu. Utaingiza fedha, lakini kuondoa Tanzania hapo sasa tuongee, kwa sababu sitaki uwafanye watu wangu wawe fukara. Tunafanya mambo ya ajabu sana. Matokeo yake mabenki hayana fedha, wafanyakazi benki wanapunguzwa, mahoteli na restaurants hazina wafanyakazi, hela za kwenye mzunguko hazipo. Dunia hii inayoitwa Tanzania ni fukara, haijawahi kutokea. Sasa hivi mtu unaweza ukaanza mbio za urais ukafika wiki tatu tu ukakwama, unahema, hujui uende wapi. Sasa lipi bora, uchelewe ili unapoanza unakung'uta mpaka tarehe 28 kwenye ushindi, au uchomoke uanze sasa alafu ukwame baada ya wiki tatu unabaki unakula mihogo? ACT Wazalendo inasema hapana, njia mzuri ni chelewa ufike, na mtaona kivumbi kitakachoanza kuanzia tarehe 27. Kuanzia tarehe 17, I'm sorry. Kuanzia tarehe 17 kesho kutwa. Tutakwenda non stop. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Sasa la tatu, kuna kila dalili, kama mjui, kuna kila dalili kwamba kwenye uchaguzi huu hakutakuwa na haki na huu uchaguzi unaweza usiwe huru. Narudia, kuna kila dalili kwamba uchaguzi huu unaweza usiwe huru na wa haki. Na ndio maana namkumbuka Polepole, alinifurahisha sana kijana yule aliposema uchaguzi huu ukiwa huru na haki, CCM ijiandae kuondoka madarakani. Sijui alikuwa na chama gani wakati ule, lakini alichokisema kile kipo ni cha kweli hadi leo hii, kwamba uchaguzi huu ukiwa huru na haki, CCM ijiandae kuondoka madarakani. Lakini mimi namuongezea tu, naweka nyongeza sasa, uchaguzi huu ukiwa huru na wa haki, ACT itaingia Ikulu. Hiyo ndio nyongeza ya waziwazi ambayo sisi tumeweza. Sisi ni Watanzania. Tuna watu wengi sana katika nchi hii na barani Afrika ambao ni marafiki, na unaweza ukapata michango kutoka kwa marafiki kokote kule, ndani ya nchi, nje ya nchi, bora huvunji sheria. Na kanuni ziko wazi wazi kabisa, na pale imeeleza bajeti yako hii hapa, wewe mwenyewe una shilingi ngapi umesema, alafu kutoka kwa marafiki unapata kiasi gani, kutoka kwa wafanyabiashara au nani unapata kiasi gani, kutoka kwa vyanzo vyako vingine unatoka kiasi gani. Wala hakuna matatizo ya aina hiyo. Chama cha Mapinduzi kinafanya hivyo hivyo, sisi tunafanya hivyo hivyo, Chadema wanafanya hivyo hivyo, kila mtu anafanya vile vile. Bora ueleze hela zimepataje. Sasa sikwenda kwa ajili ya kuvuna fedha kwa ajili ya ACT hizi zinazosambaa. Tayari tumeshajipanga. Mimi hata ningerudi jana tayari, hata ningerudi juzi tayari. Ndugu zangu wamecheki hapa masanduku, nikawaambia na mimi mwenyewe mnicheki, sina hata senti moja. Lakini sisi hatukuzaliwa jana, tulishojipanga, tulishojiandaa na tunakwenda kufanya kazi ambayo Mungu ametupa tuifanye mwaka huu, kwa sababu tunataka mabadiliko ya uwazi kabisa. Na mkae chonjo msikie taarifa zitakavyokwenda. Na salamu zangu watani wangu waliokuwa wananitania tania na kusema sijui nini, sijui nimeacha au sijui ni kitu gani, wakae chonjo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.